TZ hiyo ndio inakuwaga like the sad part. And I think kulikuwa na an Afro festival in Portugal a few years back, na kuna dem alipost, alikuwa anazusha saa juu ya Nigeria. Alikuwa anasema like, when we come to your concerts, we come to listen to your voice, not what you recorded in the studio.
Yeah.
Nacheki. So TZ na filigi kuna kuwaga na hiyo.
The same.
Hata kuna time kulikuwa na viral clips, juu kama mliona kabuda fulani kalikuwa kamezusha juu ya Zuchu mbaya. Nakumbuka?
Lakini hiyo na ya Zuchu bro, wa ilikuwa mbaya
Ilikuwa mbaya.
Yeah,
bro.
Nakwanga very bad.
cause Zuchu, hiyo ni kitu moja mshindo no dem, cause I feel like she can sing. Can she sing? Sindio?
I don't think she can.
Yeah. So it's studio engineered.
Okay. I think
Cause like when she started out, hizo ngoma kina wana wana wana, I was like, damn.
she's a dope writer.
Yeah.
If she's the one who writes, because kama yeye ndo anaandika ngoma zake, she's a dope writer. Melody zake safi.
Yeah.
But like vocal, ashike mic hivi aimbe, I don't really think she can.
But in the so ni Liza ndio waga na nini?
Ama it's not that good. Liza, producers bro wanasaidia wasanii wengi sana.
Producers wanasaidia watu. Acha nikwambie, hapa nje producers wapewi credit wana deserve. Aye, producers wanasaidia watu.
Producers are doing so much.
Watayarishaji.
Aye, watayarishaji
Watayarishaji hawa
Yeah,
wanaandaa.
wanaandaa kweli kweli.
wanaitayarisha, eh?
And
Okay, 'cause mi live performance zake waga trash yani.
then I say, I'm sorry to cut you short. Issue yangu na Zuchu mainly is that it's been consistent. You see it in this gig, akuimba poa, then in this gig, akuimba poa, then in this gig, akuimba poa.
Hakuimba poa.
You go and find the live performance yenye ameweka on a YouTube channel, unasikiza vizuri, unasikia hapo kuna reverb, kuna autotune, kuna kila kitu. Like you can hear there is processing. You get, it's not very raw.
Oh.
Unanipata? Hata ukisikia, so it's someone like Mbosso. Mbosso amefanya Yamaha juzi, right?
Yeah.
Utasikia vizuri ni Mbosso anaimba.
Yeah, najua.
You get?
Kuna watu wabaya pale hadi Alikiba akiingianga stage live.
So, ooh, Alikiba dangerous.
It's a maza.
This kid who just did this other song ya msupa wake anakojolewa huyu.
Oh, Vanilla.
Vanilla pia. It's nice.
Vanilla Beauty. Kuna wasee wapoa, kuna wasee wapoa.
Kuna watu wanaimba. Tanzania kuna watu wanaimba ya.
It's just that they're not as big as Diamond.
Yeah.
Unajua pia huwezi kuwa blessed area zote.
Yeah, yote area zote.
Ule msee alifika ile yake unajua
Yeah.
Au wako na au unajua wako na strength zao na sio hiyo live music.
ni super stadium ile ni
Alafu unajua as an artist huwezi shinda ukifocus na the part of you that doesn't work. Focus on what works.
What works?
Yeah.
So hawa majamaa walishajua what works, hao wana focus na hiyo. Sisi wa Kenya tunajua the live one works, that's why we are so good at live music.
But I feel like we try kuimagine TZ ingekuwa na live as good as Kenya.
Tungeisha.
Tungeisha, si tungekuwa tulifunikwa kitambo,
Ingekuwa.
Hatungekuwa na brands.
Yeah.
tungeaja ongea. Hatungeaja ongea at all.
Unajua tu hiyo ndo Kenya tunakuwaga na, nitasema nini? Nitakosa, sina the right word, sitaki pia kuuliwa.
Yeah.
But I just feel like the artists in Kenya are more authentic in terms of richness ya music.
Yeah. Yeah.
Okay.
Hatunanga watu wenye wanaka industry plants wengi. Kai like msee alijengwa tu akabebwa akaenda.
Yeah.
Unaona?
Akaekelewa hapa.
Most of these places hata Naija ukiangalia, there's a big label carrying someone.
Yeah.
There's a big label spending a lot of money. There's a lot of media being bought.
Paying a lot of people.
There's a lot of adverts being like, our music yao imefika mahali now it's now becoming like just any other business.
Yeah. It's a business design.
Unanielewa? So wewe kitu tunahitaji kutoka kwako ni sauti tu poa, si ndio? Ndio huyu msanii wangu hapa anaitwa Rema, ako na sauti poa. Haya, what does Rema need? 5 dope songwriters. We kuja wekelee melodies, kuna watu watakusaidia kuandika.
Yeah.
Ndio hao wamekuwekea hapo. Oh, designer, the best ones in the world. Shika, ndio huyo. After hapo, album ndio iko ready. Watu waanze kulipwa kwa ma radio stations all over the world. Watu wamelipwa, influencers nini. I promise you their music is good, yes, but the marketing itself is way much better. Unaona? The push that they have as an industry, and just given the fact that the industry imekuwa ikirun since early 90s in terms of inaitwaje, kukuwa na a system yenye ina work all
Yeah.
Working system, yeah.
round.
Yeah.
It's so hard kushika msanii kama huyo. Sisi hapa Kenya ukiomoka we ni mnoma. Juu ni wewe ulijifikisha most of the time.
Yeah. Yeah.
Most of the time ni wewe ulijifikisha hapo. Hata I feel like, correct me if I'm wrong, isipokuwa Soul Generation, sijui another label yenye waliajaifanya ilikuwa inakaa ukweli.
Yeah.
Au at least hiyo time yenye ilikuwa real, hiyo time, well, Soul Gen ilikuwa hot hiyo time, hiyo period.
Yeah. Yeah.
Niliona vitu mob. Niko like, oh, this is an industry, inakaa industry. Tungekuwa na vitu kama hizo mob, ai, tungepigana nao wase kompe mbaya.
Yeah.
Actually, if we could get, like, if this was a simulation and you take the music industry, the skeleton, ama the systems of the music industry in Nigeria, South Africa, you put them together and just Ubandike tu hivi kwa wasanii wa Kenya.
Yeah.
Bro, hapa tunatoa world class artists.
Yeah, najua. 'Cause hapa
'Cause bro, hapo unajua ndo ukuwe mnoma.
Yeah.
Ndo tuseme wewe ni mnoma. This is what I feel like Kenyans do. The Kenyan market does not look for something good.
Yeah.
They look for something bad so they can talk shit.
So I can talk shit.
And once they find it, that's what they focus on.
Yeah.
For you to be really, really good, like lazima wametafuta hizi vitu mbaya na ni kidogo sana compared to zile vitu mzuri zenye wamefanya.
Mpaka hawezi kuignore.
Mpaka inafika mahali wasema, "Hey, manze, manze, Nyashinski." So you definitely have to be one of a kind, like for you to make it here. So if these systems were here helping people and making it just a bit easier and making it into a business, allowing investors to come in.
Yeah.
Ah, bro.
Naija unalala hivi, kesho unaamka mtu mwingine ni superstar.
Yeah.
Funny.
Uko huyu nani?
Nani superstar, superstar.
Nani? Asake, nyinyi mliona Asake ilikuwa like crazy.
Yeah.
I'll come to.
Yeah.
Like si rub off the fact that behind the scenes alikuwa very active all those years, but the push from the moment aligo viral to what happened in the next 2-3 years, I feel like that was the fastest brand nishaiona ikijengwa hivi immediately.
Yeah.
Like umsi alitoka tu from numbers kidogo all the way to being the top artist in Africa on Spotify. Uko damn, Nigeria really has the muscle. Because umse walitoa ma audios na ma visuals mob.
Alafu nakumbuka nani? At the same time, back to back.
Yeah.
Huwezi fanya vitu kama una muscle. Unaona hizo video zenye huyu jamaa alikuwa anadu. Asake anafanya video kama kinde kwa mwaka moja, na hizo video unasikia budget ya video moja ni kama mita 5.
Yeah.
Don Jazzy juzi si alikuwa na nini? Alikuwa anaonyesha na behind the scenes kidogo ya kitu amekuwa akidu.
Yeah.
This guy has writers on payroll.
Oh.
Wengi.
Wanoma. He has producers on payroll. Wanoma. At the same time I was learning that information, Jay-Z alikuwa anaongea kuhusu Roc Nation. Akisema kitu walifocusingi nayo sana ni kubuild the engine first.
Yeah.
So walifocus on hiring producers.
Oh, okay.
Wanoma. So again, it's a business. Let's not forget that. All right. So ni ujipange. All right. And every industry has its dynamics, again, which are also informed by the consumption, because you cannot sell to a market that doesn't exist and things like that.
Yeah.
We can't put a blame on anyone really, but you really have to have like muscle.
Yeah.
You have to have muscle for you to get to certain stages.
You have to have muscle.
Ka jana ndo nililearn, hata nilikuwa naambia tu kuja kwa gari, Usher and almost every person that has played on
Yeah.
Super Bowl.
Super Bowl halftime show, they are not paid.
Yeah. Yeah. Alibagwi. Yeah.
But sasa value unatoa hapo, ukitoka tu hapo bro, like it's insane.
Yeah. Yeah. Like you are booked.
But you see,
Most artists wakimaliza hivi wanakuwaga like fully booked, alafu pia inakuwaga nini tena, like their
rate card you
Ni streams,
Spotify numbers.
double, Spotify you panda.
streams.
Yeah.
So kama Usher sahi, it is so smart of him because he just announced his tour.
Streaming numbers.
Tour, past, present, future.
Yeah.
Yes, like, so he's going to go, unadhani hizo tickets zimekuwa sold out design gani?
Yeah.
Hadi ameongeza dates.
You get my point, right?
Ameongeza sijui I think 12 more cities.
Yeah.
Exactly, because now people are buying it.
Because of that performance, yeah.
Yeah.
Because you are in front. Yani, people pay $7 million CG for like 3 minutes.
Yeah, ads.
Actually, no, for 6 minutes hapo for ads. If ukiona ad yote, they pay $7 million.
How much? Uliona ile idea ya Beyonce, that was crazy.
That was a dope ad. That was a very dope.
Yaani hadi ilinyang'anya Usher shine yake yote.
Verizon.
Sasa yeye ndo alikuwa anaongelelewa after
Yeah, that was a dope ad.
Kitu fani nilikuwa na watch hiyo Super Bowl, alafu nilichoka nikaenda kulala.
Super Bowl.
Hiyo ni ad gani hiyo sikuiona?
Oh, ad ya Verizon. Verizon, I don't know what it is.
Oh, Verizon.
Verizon.
Yeah.
I just watch it. Like, it's a...
Yeah.
So that's an ad. That's a dope ad.
So si tungekuwa na industry kayo, ingekuwa different.
Ingekuwa different. Wasanii ungekuwa na kwa wasanii. Unaona venye wasanii wa majoma kanga sijui, oh, pompous and all.
Yeah. Yeah. But are we getting that?
Because there is money in the industry.
Because I felt I had the figures. Nilisikia zile figure za Oktoberfest. I was like, shit.
Figa walikuwa wanalipa nani?
Walikuwa wanalipa even the Kenyan ones.
Isi tulikuwa hapo.
Yeah.
Hebu tupatie hizo figures, please.
Okay. Kitu nilisikia ni tukaa kina Omolo na Nyash walikuwa wanacheza na mita 2 plus.
Hiyo ndo wana deserve.
I deserve.
Yeah.
Kuongea tu, me I'm glad wanatulipa vitu kaa hizo.
So cheki. Yeah.
Because inamaanisha pia si next year. Mambo poa.
So yeah, is there progress?
Yeah.
Mambo poa sana.
Is there progress?
So that's why I feel like we are going there.
Yes. Definitely is progress.
Because kitambo ulikuwa unapatiwa 20K na unapatiwa na madharau ingine jo.
Naambiwa toka hapa.
Like tumekusaidia maisha yako yote. We've changed your life.
Unasema nini? Si ni kama ule mjamaa mwenye alikuwa anapigia Haji simu anasema anataka tu kukantu aimbie demu yake
Cheki, cheki, cheki. Peana story vile ilikuwa.
Yeah.
Ihaji is our producer. So Ihaji ako studio. Naambia, ni aje bwana? Bwana. Bwana nataka ule msanii wako tukaa tuambie dem yangu hapa. Mwambie niko na pesa hapa tampea. Pesa ni ngapi?
Now.
1,000.
And then this guy anatoka hapo anasema, "Oh, na kama hayuko niambie tu msanii mwingine mgani uko naye hapo kwa studio tumpatie hii pesa."
Yeah.
Like, ai.
Yeah.
Najuana na wasanii.
Aya.
Shit.
Another guy called our manager. Kaambia manager wetu ako na pesa hata kutupatia. Alikuwa anataka kupeleka sijui Narok kama ni wapi? Mbali.
Yeah, yeah.
Alright? Mbali bro, ndo tukuje, kuna logistics, kuna accommodation, kuna food, all those things need to be taken care of.
Yeah.
Na juu ndo unataka huko, that's your budget.
Yeah. Yeah.
Alright? Unless you and I come to a different agreement based on any other value that we're exchanging. So deal by deal changes. Huyu jamaa alikuja na kiburi mingi sana, only to give us 50,000 shillings.
Yeah. To offer.
To offer, actually, to offer us 50,000 shillings.
Yeah.
And you're taking me outside of town.
Nairobi.
All right? Bro, mimi na timu yangu
Logistic yangu peke yake tu ni
Yeah.
kukuja tu hapo.
hiyo chwani yako.
Sawa? Salasa, actually ni chwani imeisha.
Yeah, yeah, yeah.
Ni hiyo chwani yako kuongea ukweli.
Yeah.
Unapata?
Yeah.
So nimekuja kudu, unajaribu kuexplain msee haelewi.
Yeah, I understand.
Unaona mimi nimekupatia 50,000. Like bro, ndo mimi nifike hapo nimevaa.
Bwana, nimekubadilishia maisha. Unajua 50,000 ni nini saa hii bwana?
Yeah. Because ana reason ile maybe kana ishi Narok, halipagi rent, halipagi nini.
Alafu pia inalingana,
So life yake ni so simple na nafikiria 50K, 50K Nairobi jo.
Ah
acha nishow,
Buda.
bro.
pia inalingana wasanii wanachukua nini.
Yeah, hiyo pia ina inform. True.
Juu mimi nakumbuka nikianza nilianzanga kama spoken word artist. And I remember there's a time tulikuwa hiyo Kenya National Theatre, tulikuwa tunapiganga show.
Yeah.
So corporates and NGOs used to love to come there to scout writers wa poetry. Because wangesikia msee wote anaandika vitu political, vitu maybe zinaongelea environment nini, kona kama wanakuita kando maybe nasikia tu mtu amepata ka deal tu mahali, unaona.
Yeah.
So mi kuna time wase walinipatanga tu, ilikuwa juu hiyo deal haikuivana, acha tu nisitaje majina.
Yeah.
But ilikuwa organization kubwa sana. So wakaniambia wanataka kufanya some outreach program kwa high schools na wanataka niandike poems 10 for 10 schools, and then nitakuwa nafanya 2 poems different, nitakuwa na exchange tu.
Yeah.
So mimi nikasikiza hiyo kazi yote, niko na kazi mob kuandika pieces kinde, na kwanza ni kitu hata siko very heavily involved in, juu ilikuwa mambo ya climate change, environment. Mimi hata najali kuhusu hizo vitu but sina details, like siko na hiyo knowledge mob, so hata kuiandika itanichukua a lot of research, unaona.
Yeah.
So mimi nikaquote na nikaquote vizuri sana. Mimi nikamwambia unajua time manze ni 2016 naanza, but nikaambia majamaa kila piece kuandika, kila piece nataka kuacha chwani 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 chwani.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa mtakuwa mnanilipa performance fee yangu ya kuperform kila chuo, kambao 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 kambao, unaona. Alafu tena nikamwambia nini ingine, transport yangu wanikave, unaona.
Yeah.
So sikumbuki the whole thing ilikuwa inakuja ngapi juu schools zilikuwa zina update you a lot, but
Yeah.
Zilikuwa shilingi ngapi?
tukianza initially ilikuwa 10 schools exactly.
Oh, 700,000.
Juu nataka kumalizia niseme nakumbuka by the time nilikuwa namalizia hiyo proposal yote ilikuja around a meter, unaona.
Ah.
Na ase wakacheka tu, kashindwa
Use.
sina tuisha mita bro, hii ni mita. Alafu hakuacha niongelesha tena, hiyo story ikakojoa tu hivyo.
Yeah.
But later on nikaona poets wamedo, and sasa ilikuwa poet moja, walido like poets ka 7, and then I had the figures wanalipwa.
Yeah. Like basically peanuts, eh?
Ilikuwa the whole thing like kuandika na kuperform, kila mtu alikuwa alipwa thao tano, thao tano, thao tano, unanielewa?
Mm.
So nikakaga hivi chini nikasema, asi kwanza wenye wamechukua deal ni mavigogo, ni watu mimi nilikuwa na look up to, juu mimi sasa ndo naanza, mimi ni mtu wa hiyo poetry hiyo time ni 2016, literally ndo nimetoka tu high school.
Yeah. Oh.
So watu walichukua hii deal ni watu wamekaa kwa game sana. Nikajiuliza mbona wafanye kitu kaa hiyo.
Sindule industry.
Ilitumanga ni jam sana na spoken word hadi for a long period of time nikaachanga kufanya poetry juu nikaanza kusema spoken word ni watu maskini.
Yeah.
Nikaachanaga tu na spoken word, nikaanza focus tu na music itself just generally, unaona.
Yeah. Yeah. Oh.
But hebu imagine kitu kaa hiyo ina affect. Juu unajua mimi ni wase wangekata kuchukua hiyo deal, mimi nipigwe hiyo deal, inge change the whole industry because ingekuwa kuna mse ashailipwa hivyo.
Inge change climate.
Yes, that is.
Inge change climate. Comedian huyu.
Inge change climate kuongea ukweli.
Eh? Eh.
Juu mimi ningesimama mahali na niseme manze mimi ni spoken word poet na nilikanjagwa mita. Mtu yote mwingine hata angekubali chini ya hiyo. Ingekuwa kama mlipeanga
Kuna reference point.
mwana mita, nipeni mita. Na hivyo ndo game ina change. Hadi Naija hiyo time walikuwa na changing game huko mahali 2000, walikuwa na agree as an industry rate cards.
Yeah.
Unaelewa? Wanasema bro, nikisikia ati sijui nyinyi mmecollect Sijui nini huko mna inakuwa ningo. Juu lazima hii kitu ianze mahali. Unanielewa? Juu ukiangalia hata kaa doctors kuna kuanga na standard fee. Unajua ukisoma ufike hapa as a lawyer, hii ndio payment bracket.
Yeah.
Even art should be like that. Like depending na levels. Unafaa tu ile hakuna ulafi, una respect tu craft yako, unasema mimi siwezi chukua hii. Na una stick na una dedi na.
Yeah. Which, but ni poa unajua, lakini pia hiyo inaitwanga discovering your value. It takes
Yeah, it takes time.
Takes time, especially in an industry that is uncharted.
time and it takes
It takes a lot of time.
Takes a lot of Ndio maana sasa siko sure hiyo story ya tutafika hapo.
Yeah. Yeah.
Hivyo nauliza if
Me I feel nika tutafika, and the reason why I feel nika tutafika ni when I had those Oktoberfest numbers, I was like, if we continue at this trajectory, and right now artists are living well, najua like nimekuwa ukiendaga online unaona huyu amefanya hivi, amefanya hivi, even like and I think kitu itafanya tufike hiyo level ni the more that Kenyans tunaingia kwa streaming, inamaanisha artist tutafika level where hata kabla mtu akuite nini, the streaming numbers are already paying your bills, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Na unajua ukishalipa bills zako unakuwa unaweza negotiate 'cause unajua
Na kuna kiburi fulani.
Kwa leverage.
Kuna
Sahi,
yeah, but ile time unajua nisipofanya hii show rent hailipwi.
leverage. Huko njaa.
Yeah, hiyo time
Naanza kuwa
Nakuwa shida
unaishika huruma.
situation different.
kidogo, eh.
Yeah, unaanza kufikiria nini. Oh, okay.
Kevin Hart na Chris Rock juzi walikuwa wanasema before you go to any meeting or any business meeting, make sure you eat.
Yeah.
Even if in that meeting you know there'll be food, just make sure you eat.
Ndo wasikumalize, wasikushike na food.
Njaa isikusumbue.
Yeah.
Juu njaa itakusumbua bro, utafanya vitu pale hautafurahia.
Yeah.
Utafurahia.
Yeah, njaa waga.
You'll make very uninformed decisions.
Yeah. Alafu pia shida waga ni ile time when the next meal is not guaranteed, you're always hungry. You notice?
True.
Like ushibagi
Always.
True.
utakula ukule na yeah. Alafu nini, ni ngoma gani ile mlibonga juu ya Masinde Muliro?
Always, bro.
Ni ya majuzi ama?
If wishes were horses bado.
Ilikuwa ifishes wa horse.
If you the horses, okay. Because Masinde iki happen sinyi mlikuwa watoi, Muliro Gardens that is. Mlikuwa ama mlikuwa how old?
Mimi hata vitu za Muliro Gardens nimeziona from stories za online.
Yeah, because nilikuwa najua.
Zile mavideo za watu wakiondoana huko.
Live and direct.
But si eti niko na experience of.
Yeah, because nilikuwa na guess nini. But sasa lazima niulize. Of course, vile nilisema kuna the crooner na kuna the thug. Lazima niulize
Yeah.
Taga taga.
jo. The most weird place ushaondoana ni wapi?
Oh, ni Kruna anaulizwa?
Yeah, tunaanza na wewe because wewe ndio niko sure at any point na oh, just take it.
Oh, ah.
It's yours. It's yours. Just sing for me as you do it.
That's it for me as you do it is wild.
Yeah.
Nauliza tu ile place.
Suntakusem na love. Moji ntoyofi. Show.
Dema shai kwa amemwimbia sasa hivi ukimkula.
Z. But nilipata
So Spikes, the most weird place.
Ushaikulania.
it's about to go down.
Hii story ni mbaya. It gets worse. Tulikuwa tumetoka burial
Hey.
ya mother ya best yangu.
I know this story.
Alafu nilikuwa na crush wa, okay, si crush wangu, alikuwa dem yangu hiyo time. So tulikuwa kwa hizi zinaitwaje?
Mashpoa.
Mashpoa.
Yeah, the coast.
Za kwenda za western zinaitwa
Za ocha hizo ma Eldoret Express huko ma
Yeah.
kama tu mashpoa za western
Eldoret.
Oh, okay.
zinaitangwa
Yeah.
Hii fulani ya red reddish pink pink.
si Easy Coach.
Easy coach ya red red Easy coach.
Yeah, oh, okay.
Tulikuwa kwenye Easy Coach bana. Sasa hizo viti za nyuma kutoka row ya tatu kwenda hivyo nyuma hazikuwa na watu.
Oh.
So tulikuwa tu peke yetu kwa hizo viti za nyuma. Si tukaanza tufanya mambo yetu, tukasema kama mbaya. Juu unajua stima zimezimwa.
Yeah, usiku.
Kumbe manzee, hiyo time yote tunadu hivyo hatukuwa tumeangalia hii kiti yenye iko direct opposite sisi. I don't know how.
Kuna msee.
Mother na mtu huyu bro. Alafu sijui tulifika wapi, stima zikawashwa.
Oh. Sa kwani dem alikuwa juu yako? Sa alikuwa amekukalia.
Alikuwa amenikalia.
So ile kabidi niku.
Hata tulishinda kitu ya kudu.
Yeah.
Tulipanic tu. Imagine hata nilimwivia.
Na akatulia tu.
Wapi? Mimi sikuwa nimesema riswa, pepo mbaya, akafunga mtoto wake macho mbio mbio. Tuko tu. Alafu stima zikazimwa almost immediately.
Yeah.
So nikaliona glimpse ilikuwa tu cha cha. Probably never happened. Maybe alikuwa na trip, lakini leo nimemconfirm yako na trip.
Yeah.
Ilikuwa so fast.
Sa mkaendelea.
So I think that
After hizo riswa mkaendelea maha. Ilibidi dem adondoke like.
Because why stopping?
Yeah. Yeah.
Lazima umalizie mambo yako. So I feel that's the craziest thing nishaifanya. I was young and stupid.
Extra extra mahinya.
Hiyo ni kwa huyu umesema kwa basi, but nimesikia jina Arboretum hapa
But pia Nishaiondoana pia Arboretum.
Yeah.
Ona huko chini, ona Arboretum huko chini kwa kale ka river.
Kijana amefanya vitu bana.
Wanakuwaga na ka river fulani, alafu sasa kwa hiyo ka river ukiruka hiyo river hapa nyuma kuna kuwaga na ka green nyasi kana kuwaga tu hapo. Mtu anajua base ya comment hapa chini. Labda tusimi peke yangu najua hiyo gem.
Yeah.
Oh, I trust you me.
That's a gem.
Trust you me. Hauko peke yako.
Bro, hiyo base ni ka gem. Ah, mimi nakwambia kuna wase wengine wanajua hiyo base.
Hauko peke yako. Kuna watu wako hapo like
Nakwambia kuna kuwaga na ka river, alafu unavuka ka river kuna ka base kana kuna tu kamejificha hapo kako na nyasi green vizuri. Ah, alafu hiyo time Abore kwanga na utiaji ka siku hizi ati oh, security tight nini.
Yeah.
Ah.
some of the only tight things that were there were not secured.
Yo, the only tight thing that were there, they were not secure.
Ama you secured them.
I secured the bag.
Yeah.
Jo manze, ilikuwa crazy. Juu tulikuwa tunasikia tu mabista zetu huko juu wanatutafuta, wamepotea. Haki hatujui walienda. Bro. Nyinyi mko tu ma screamings.
Yeah. Hey, but hiyo ni. Yeah, so huo play safe tu, 'cause na guess kwa show zenyu si hizo offer ukua like kama hiyo show ya hiyo ya like 31st, si lazima ikuwe offer zilikuwa kibao zile take me home.
Yeah. Ah.
So we thank God for VIP.
Inakuwaga crazy.
Let's start there.
Yeah.
Because VIP is not necessarily just VIP. It's like a place mko kando. So amko wengi sana. So nothing crazy can happen.
Oh.
Plus pia tunakujanga na wasee wetu most of the time.
So inasaidia sana ukiwa na mdem. Hata kama ni best yako, hawajui ni best yako.
Oh, yeah.
So they just can't come and get you like that.
Kutulize tu.
Okay.
Usipotulia ndugu yangu. Alafu ama demo events pia kidogo.
Ogopa!
Atakufanya zile za Kibutros.
Yeah. Oh, zile za umedoze alafu.
Uamke ngware upate mabanks.
Yeah. Yeah, 'cause siku hizi si hata nani pia alipatikana hivyo jo, Lava Lava jo.
Mabangos pale Gossip Club.
Chiki Lava Lava alikuwa amedoze jo.
Kuna za Lava Lava?
Yeah, Lava Lava ilikuwa jo.
Ushaiziona?
Zi.
Mimi sikuwa sijasikia hizo.
Kama sikusikia.
Ilikuwa last year. Yeah, Lava Lava ilikuwa jo. Alikuwa alichapana afu akalala. Yeah. I think I went to nani?
It's always Kenyan girls manze. Wakosangi kukuexpose kama umekaa vibaya.
Si Shakila?
It Shakila.
I think ilikuwa ile Shakila, eh.
Walai.
Si ndio jo? Lava
Ooh.
Lakini unakulaje Shakila?
Lava jo alikuwa like
Mbona unaenda kula Shakila bro?
yeah. Damn. Yeah, you feel the same.
Hey. Hey.
Yeah, una feel hivyo.
Hiyo lineup yote, eh?
Yeah, 'cause muonaga hivyo jo. Nikali huwa hiyo mistake. Like I mean make obvious yo kupost wa same mpaka uko like why do I want to be there?
Like it is the one person that clearly will put your balls on social media. Like you hata ni non-negotiable. No.
Hata si ali walikuwa na enjoy na kale mchikile riot is mchiki face.
It's so disgusting, bro. It's like, ugh.
Yeah, ndio nimeshindwa like oh damn.
Shakila bro.
No, like the fact that unajua unaenda kuanikwa na bado unaenda.
Unajua like unajua huyu msichana ni danger bro.
Una do unless unaenda hapo pia hata ukitaka kuanikwa.
Ama alikuwa anataka tu.
Yeah. But I don't think Lava Lava alikuwa anataka kuanikwa.
Unajua kuna wase wana playing na fire.
Ni ile hoja kuna time unaweza chapana alafu iku knock out yani. Ile Keri Hilson sometimes no.
Kuna
Hey, bro.
Alafu hiyo time uko online na ujui.
cha.
Unaweza kuwa hata iko online anacheza nayo na inua na iangusha.
Nasikia we.
Iko like look, this is what I had to deal with. Yo. Umeamka asubuhi na trend.
Unaweza jinyuria.
Kuna time hata alikosana msee ka model fulani ka TZ. Huo Lava nani huo dem. Afu anaambia huo dem wa TZ, anaambia huo dem sijui nipatia toothpick. Afu nani uko like patia tundu. Alikuwa try kumwambia Sasa TZ anateta nyese ndio ilikuwa big, si ati yeye alikuwa small. Ilikuwa some argument hapo. But yeah, but hiyo lineup vile umesema, hiyo lineup jo.
Mambo poa hiyo. Hiyo lineup ni crazy.
Inakuwa nini? But ni interesting sana hiyo story ya Crooner na Thug. Alafu the fact that we grow up so like unajua Eastlando, Huruma.
Yeah.
So unajua jina ya suffering ya Kijaka inakuwaga nini jo? Thug work.
Thug rock.
Yeah, thug work. Suffering, unajua zile za
Thug rock bwana. Noma sana.
yeah.
Ngoma next, guys. Ngoma next.
Inaitwa Thug Rock bwana.
Tagruak.
Featuring Okello Max.
Yeah. Yeah, zile ni ile like una suffer ni atagore. Yeah.
Atagore.
Atagore. Hiyo nimetandikwa na maisha.
Yeah. Maisha nalitandika. So
Kama mimi saa hii Atagore.
Huwa anacheza na thug rock. So kitu wagafani ni ati hii ni bro alikuwa ananiambia, bro aligrow, yani alisomaga kwa hizo machuo za ocha. Sasa tulikuwa nasikiaga ka studio kana inchia class. Athagore Pythagoras, kuzio Pythagoras. Pythagoras. Sana ongeza Pythagoras hapo juu akikwambia jo mimi na suffer, suffering. Life is hard.
Alafu nini hii nini yenyu ilikuwa actually a very funny song. I don't know kama mko mnaifanya with that in mind, mbao moja.
Yeah, we knew. We knew it was witty.
We knew that, eh? Mko try to do humor with it, eh? 'Cause alafu pia nilifeel like ilikuwa na hizo two stereotypes.
Double entendre.
Yeah.
Ka kuna kuwaga na hiyo stereotype ya cabbage. How true is that stereotype?
Ya cabbage. Mimi nasikia tu mademu akisema. Si inafanyaga kwa maji maji?
Alafu since wewe ndio the crooner, una prefer nini? What do the crooners prefer? Una prefer kuflood ama una prefer kukue semi flooding?
I can handle every weather.
Yeah.
Eh.
Okay.
We kuja tu venye uko, I got you.
Yeah. Oh, okay. Because mi ni mtu wa Budalangi, I love the floods.
Alafu pia manzi,
Call me a babu.
call me a babu.
Yeah.
Budalaki.
Yeah. Hizo ma floods ndio yeah, na mwamba jo.
Babu anasema babu na ile ingine. Babu kwa sababu.
Huyu jamaa amesema babu na mwaga ama amesema
That's a nice one.
Oh yeah, that's a nice one jo.
Ni huyo babu na mwaga.
Yeah, jo.
ababu na mwaga.
Yeah, akisha kuita babu na kuna flood.
Babu na mwaga. Na mwaga.
After 1 minute jo amekatika mbaya.
Hey, 1 minute man.
Noma.
Kwamba like mimi nikikuja ulikuwa wapi? In that 1 minute I was focused. Why were you not focused?
Yeah. Alafu hiyo nini mseka ni kunaga pressure
Yeah.
Yeah.
like vile like unajua you already R&B dudes, eh?
Yeah.
Yeah, iza jo nakuita hivyo, but you understand what I mean, eh?
Yeah.
Like you do love songs, so ukiwa na dema kuna hiyo pressure performance like, yeah, hapa jo nitachoma, will she listen to the music after this?
Not really. Not really. I feel like first of all,
Kila z you get what you get.
kila msee ameshikwa na bro, kila mtu ameshikwa na type yake.
Yeah.
Na hata just because uko famous, utafind tu kuna mademu unaendeaga. Kuna Kenya wewe upenda.
Yeah.
Na saa mi I feel mademu wengi wenye mimi attract hawanaga hiyo pressure ya performance mostly. Hata maybe mimi ndo nakwaga nayo ile tu internally.
Yeah.
Unajua kuna mdemu unaweza wahi uko tu wow, hapa mimi nataka kutengeneza mechi moja, huyu kiniona hivi anaona Wembley.
Yeah. Yeah.
Unaona? Unajua hapo huyu akiniona hivi ako na ile hasira ya Nigeria. Unanipata?
Yeah.
Hakuna kitu ingine unaona. So mimi na feeling hiyo pressure nakuaga from my side. Mimi hadi kuna matimes walai nishai feel like hii mechi nimechemsha.
Ichemu.
Alafu nasikia mdemu anasema, "Wait, anaitisha tu maji." Niko mbona na sijafanya kitu ndugu yangu na nikifanya kazi.
Yeah, time umejitolea.
So mimi na feeling most of the time hiyo pressure inakuaga from mimi mwenyewe ile internally. Wasichana ni wa grateful. Sema nipe tu, kimpea anashukuru.
Yeah.
Alafu pia kuna nini? Ikitu pia kuna kuzoeana fulani ama kujuana fulani, mnafaa kujua ndio bambe nyi wote.
Yeah.
Pia you know get.
Yeah, level ile nakwambia do this.
Fanye hivi alafu Nyashinski alisema itakuwa fair ukiparticipate. Alright, don't, it's not about competition, it's not about ati mimi niko na
Yeah.
Niko sure Jamii Squad alikuwa anaongea kuhusu ngono.
inasha.
Ndio nashindwa jo.
Turudi kwa hiyo verse. Turudi kwa hiyo verse. Turudi kwa hiyo verse.
Mimi I'm just
Turudi kwa verse.
Okay.
hashtag scar.
Turudi kwa verse.
Hashtag scar.
Ile siku Nyashinski atasema kuwa anaongea kuhusu ngono. Sawa. I will be wrong.
But kuanzia leo
But until then, kuanzia leo, guarantee alikuwa
Yeah.
tuende nalo.
anaongea kuhusu ngono. But anyway, let's work together, please.
Yeah.
You know, usikue kuja tu hapo ukufe kama mende na ukae hapo.
Kifo cha mende. Najua stingo.
Don't do that.
Hey, nitoka ati kifo cha mende.
Hiyo story ya Bambi umekaa tu. Hiyo story ni wakiangi poa. Kama unajua kama unapenda, niambie kama unapenda.
Yeah.
I'm here to please you, you're here to please me. I'll do what you like, you know. Well, within reasonable limits, of course.
Yeah, okay.
I won't just be out here animaling all the stuff.
Yeah.
But yeah,
Okay, zi unajua like now as a crooner, do you still go down pale ama unaogopa unaweza pata fluids in his voice?
me personally, I don't do it.
Yeah. Damn, mademu wako disappointed jo.
I know, but sasa nitadu.
Wako like, no, I want that voice down there.
Sasa nitadu. And then there's always, I want that voice down there.
Yeah. Because awe na Kaspikes ni mtu waku. Oh.
Spikes, wewe.
Si ndio? Wewe ucheza nayo?
Nili learn from the best.
Yeah.
Classes zangu za Johnny Sins.
Oh.
Eh, bana.
So nizataka kujua like ukiwa singer, vile singers wanakuwaga "I'll make love to you like you want me to", kwa nini una hold back?
Man of many hats.
Kwa nini uamui tu kwa animalistic?
Bro, I'll make love to you like you want me to, within reason.
Yeah, kila dem anataka kulambwa.
Hey.
Okay.
Within reason.
Within reason.
Yeah,
Man has boundaries.
Within reason.
kulambwa ni reason.
Cheki. I'll put it like this.
At least jitetee na voice, useme unaogopa kale aka.
Mi sijitetei na kitu yoyote. Nasema one man's meat is another man's poison. My guy. If you like it, you like it.
Hata unaogopa hizo fluids ziingie kwa voice.
Nikuwe na azizi.
Uingia pale kwa stage anashindwa, kwani Zuchu is performing today? The worst experience ikikam to kulamba hii saa ni spikes ja.
The worst experience kamkulamba. Sijai kuwa na worst experience, but najua best yangu mwenye ameshaikuwa na the worst experience kamkulamba.
Oh, okay.
Yangu haiku happen.
Yeah.
So naweza sema yangu haiku happen. Juu saa yangu nilikuwa high school.
Yeah.
Alafu unajua venye tulikuwa tunapenda kukua experimental sana.
Yeah.
Sana ile yenye hata nilikuwa kwa wenyewe by the
Yeah.
nilikuwa kwa auntie yangu, sitasema mgani. One of you mstuke nyinyi wote mwanze kuspeculate. So nilikuwa kwa auntie yangu fulani, alafu kaneighbour kake kalikuwa kananibambanga mbaya. So tulikuwa, I think alikuwa form 3 kama mimi tu. So ile tu kufool around nini nini mnajaribu. Unajua time wasee walikuwa wanajaribu tu kulearn each other's body.
Yeah.
Kuja venye mambo inafanyikanga. So mimi niko pale nime make move foreplay, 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 nimempiga piga mate, mambo inaenda vizuri. Nime slide them fingers inside there. Vidole zilitoka tu hivi ndugu yangu. Ay, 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 we.
Sema pungent smell.
Alafu unajua sikuwaga
Ile ya chemistry ile.
nilipigwa hivi, alafu unajua sikuwa nimefikiaga. Ai, bado sijasikia kitu kama yote na maisha yangu. Nilipanic. Hiyo yenye unasema hiyo stomach upset, hiyo ndo nilipigwa nayo.
So vile amesema yani.
Hadi unasikia ni kama
Ooh.
Ooh, bro, do you know for a smell to upset your stomach, how bad it has to be?
utagonjeka tumbo.
Yeah.
It's crazy. Hiyo nayo hata wa leo ilinipeaga trauma manzi, hata sikushikaga watu for a period of time.
So
Kwanza ni heal.
So afu na guess ukichapwa na pungent smell vile unasema inakupiga, unafaa kwenda kuambia mluya fulani ndio aiseme vizuri ya pungent.
Pungent.
Pungent smell.
Imekupunch, eh?
Yeah, pungent.
Pungent smell.
Yeah, hiyo aga nini. That's why sinakuaga that P unit test waga important sana.
Yeah.
Unapiga
Una nini? Funa kapitisha around hapa ujue.
una test the waters, bro.
Adhani una nini unapitisha your fingers on a the destination is your nose.
Yeah, jo. Ni kutest, is it clear?
Uko mambo poa? Haya.
Yeah.
Alafu
Na nini?
Itakuwa the 3 seconds at the moment of truth.
Yeah.
usikia amekuuliza, nini inanuka hivyo? You don't know.
It's
You're not aware.
Zile za Jona.
Okay. All right.
Alafu si unajua, usemaga ati dem kama amevaa a matching bra na nini, inamaanisha alikuwa anajua you're going to get lucky. So ukipata jo zina match na natupa uko like what?
Yeah. You matched the wrong thing.
Ametumwa huyo.
Like you'd planned this.
Ametumwa.
Yeah. Oh, na hiyo mbaya ya msee kulamba.
Kuna boys wangu. Alikuwa anaenda, alikuwa position ni dogi pale. So anataka kucheza na nyuma. Ameenda we lick from the back.
Yeah, oh, okay.
Alafu boys akapata kuna kandesho tu hapo
Ah, yeah.
Sema walionana ana kwa ana.
ana kwa anas. Ana kwa anas.
Ooh, ooh, ooh.
Ana kwa ana.
Alipatana na kindesho hapo.
Skin market.
Mazejo. Mimi nashindwa mbona jamaa ametoka kwa bedroom huko amekuja amejaa, azizi buda. Niko rada. Huyo mzee ana mavi buda. Mavi.
Damn, at least we know she was not a Muslim girl, at least. Damn, hiyo ni nini jo? Oh, okay.
Ilikuwa crazy. Ilikuwa, I think hiyo ndo the craziest msee ashani narratia yake, and then nyingine za ndio yangu sasa.
Yeah, hiyo ni. Yeah. Lakini najua just cause auendi hapo na mdomo haimaanishi ujai deal na smell. Kusmell uza deep alafu utoe kitoa uko like, hey! What has happened to the smell? Hiyo shakuhappen here?
Yeah, it was such a turn off. Such a turn off. Actually, we didn't continue.
Yeah.
Kuna call nilipigiwa right on time.
Ile auto kubasti na
Sasa tuko busy, alafu call ya job ikaingia.
yeah. Yeah.
Kuna time nilikuwa nafanya online writing.
Ukamwacha kihang.
Nikamwambia, hii lazima nishughulikie.
Mm.
Hajaijiuliza mbona hatujaendelea, hopefully.
I hope anawatch podcast ajue.
Hajaijiuliza. Sijua ni nani.
Mm.
We kama ulikuwa na tuku before mechi akasema hii ni simu ya kazi.
Yeah.
It's 1 plus 1.
Yeah.
Yeah, amko wengi wenye mlinyimwa
Unajua mko wengi aje?
Yeah, kwa inaitwa nini?
hivyo. Yeah, utajua kama huku kutwa sio.
Yeah.
Man, nilikaa na wewe na tukadiscuss life.
Na mka have a good
Yeah.
A good time, tukaongea kuhusu future.
time.
Mm. 'Cause hiyo time ya kijaka wakakuuadho ile kutoa.
Crazy.
So uliuadho tu na ukajipea shughuli.
Ah, bro.
Okay.
Take it, take it.
'Cause mi nishaipata experience ka hiyo, niliambiaga kina Ian.
Kwanza hata
Mi saa kile mudu ni you increase the pace of the pa, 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 ndio kamwagike jo. Kamaliza nikaishia, nilishaga tu kwa choo, nilichukuaga tissue, sijaisahau. Seti tissue kwa mdomo, yani kwa mkono hivi. Sasa ndio nikatoa hiyo raba jo. Nikaitoa, alafu nikaiflash, nikaingia shower immediately. Oh, niko like, hey, hey,
Bro, mi
Mi hata nguvu ya kumalizia
hey.
siwezi endelea.
unatoa wapi? Mi bro, mimi hata mid stroke, hata by the way,
Mi lazima ni
Siwezi. Unasema mid stroke, bro.
unajua P unit, utakuwa ushapiga P unit.
nilikuwa ya
Unajua mimi nitaishia pale kwa P unit.
Si ndio?
zizi
Bro, unajua yangu inalala, roho safi.
Hata mimi.
mi nilikuwa ndani tayari.
Roho safi unanuka. Done.
Unajua ile like sikuchapa P unit nini.
Alafu unajua kitu moja bro, wacha nikushow.
Kwani ulikuwa ulipita tu?
Nilipita tu, I think nilikuwa na nini, niliingia tu, alafu ilikuwa ready for me, like iko wet tayari.
Ulisema mambo ya kuangaliana tuachie telenovela.
So nimeslide na ka kondiko kangu. Ile time nilipull out jo, ndio nikagongwa na uvundo. Hiyo vile nisema pungent smell.
Pungent.
Yeah, si pungent, pungent.
Pungent smell.
Yeah, so hiyo time ndio ilikuwa like too late. Nikafikiria nikaona hapa even 1 minute is enough jo. Because nikiincrease to the pace without caring about breaks ama kitu kama hiyo. 1 minute. So nikaimaliza.
Bro,
After kuimada nilienda tu hivyo. Mm.
the brain is the biggest sex organ.
Yeah.
Mimi bro nafikiri just like kwanza nilishatoka, siko hapo na wewe, unanikasirisha, ushani irritate, I don't want to see you.
Mm. Mm.
I'm trying to be as kind as I can.
Mm. Mm.
All right, because I also don't want to tell you you smell.
Mm.
All right, I can't.
Okay.
It's Nairobi.
So ile ungeenda tu vile.
Mimi nakwambiaga, lakini sasa nakwambia tu vi polite.
Mm.
Like mimi naweza kuwa tu zile za maybe midway through the foreplay nikwambie tu nianze ka story kingine, maybe niseme haya tusichome kwanza.
Mm.
Nasikia tuchome. And then sasa tukianza kuchoma nenda kwa kitu kama nasikia joto, situpige shower pamoja alafu turudi tuendelee na hii mechi.
Mm.
So mdema anaweza mdem
Oh, that's smart. That's nice.
Na ukipiga shower na isitoke hiyo smell, because hakuna guarantee.
janifanyikia bado like okay, hata hii story napiga ni ya mara moja tu, lakini kijanifanyikia kama hiyo ndugu yangu inabidi nimwandikie ka note.
Mm. Mm.
Nimwambie tu due to,
Yeah. So ungesema kama VB unataka kurelease ngoma inaitwa VN Vangodha. Kamenuka joko tu Vangodha.
lakini yenyewe isafishe tu.
Labda VPN.
Isafishe.
Va pink ngodha.
Bro, mimi nakushow isafishe tu poa. Hakuna isafishe tu rada ndugu yangu. Joto pia mimi nimefanya most.
Mm.
Nimeoga ndugu yangu, nilijikumudha.
Yeah.
Si nikikuja hapo nime make sure mimi ni msafi.
By the way.
Yeah.
The least is the bare minimum you can do bana.
Waga. Mm, mm.
Kuja tu ukiwa msafi.
Ama at least sema let me freshen up.
Mm, mm.
Na kama uko na condition pia usitustue.
Yeah.
Prepare mtu ndio ujue kama ni condition unaweza deal nayo, unanielewa?
Mm. Mm.
Yes, niambie.
Mimi naweza penda kujua kuna unaweza pata msee maybe tuseme tu ako na condition ndio maana tu ako na scent kama hiyo.
Mm.
So instead ya ukuje tu hapo unistue mimi mara moja hivi alafu nikudisappoint uende ujidedishe.
Mm.
Heri uambie tu mtu mapema
So lazima
Hey, mister.
ajuange.
basi nikuulize, kwa umesema unataka condition, dem akikwambia, hey, what are those tablets? Oh, I had chlamydia. Let me just ati today is when I'm finishing my dose.
Hapana, unajua ni heri ujuange bro. Wacha nikushow.
Afa, but you have a condom, don't worry.
Hapana, si lazima ikuwe STI. Si lazima ikuwe STI. Anza kwa labda kuna QTI kinamsumbua pale.
Yeah.
Na bado ingia hapo.
Hapana, sitaingia. Si unasema be honest.
Mm.
Unajua watu wengine wanafikiria ukimnyima hiyo mechi saa hiyo saa hiyo hamtaja kulana tena.
Oh, hamtapata tena. Oh, no, there's
Unaelewa? So
Mm.
always room for revision.
msee anasema tu mi saa hii na hii mambo yangu venye kuko itabidi tu uchalia ni half saa hii. Juu asipo ni half saa hii ataja havyana.
Mm.
Yaani ni heri tu niambie ukweli nijuange.
Oh, kwa ufupi huo uko hapo kwa honesty.
Tu kuwa tu honest, kama kuna kitu unapitia na ni kitu iko within territory mimi naweza handle, tunaweza postpone mechi na bado nitakula tu na the same energy.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Kaka.
'Cause imefanya
Jamani.
Enyewe kani UTI nitakuwa na
nikafikiria.
Utakuwa na utiaje?
utiaji.
Yeah.
Noma hiyo lakini, hiyo noma.
Na imefanya nikafikiria sutumia kondiko kwa nini? Ushajiulizaga hiyo swali? Sutumia kondiko juu tunaogopa watoi, ama tunatumika kondiko juu tunaogopa venereal? And mzanipatia answer yenyu. Why do we use?
Kina ni both? Mimi nafikiri ni both.
About to hierarchy ndio ina change.
Juu
Yeah.
My priority.
mimi naogopa watoto sana mwanzo.
Mm. Mm.
Hiyo kwanza naogopa watoto kazi sijui nini.
Yeah.
Ya pili pia tu manze, unataka tu kulive long, unataka tu kuwa na maisha healthy. Na soko ni chafu, soko ni chafu manze.
Soko ni chafu sana.
So lazima niwaulize, wacha basi nini the follow up question.
Huku hivi nje watu
The follow up question ni dem akikwambia HIV positive, take this rubber, utaingia?
Nope.
So you see, so inamaanishaga dem unachapa na kondiko pia unaweza mchapa kavu, because if you truly believe she was sick, hawezi end up.
No. Sasa umeanza kuinvalidate insurance.
Huyu jamaa ameanza kuhit blunt.
Umeanza kuinvalidate insurance.
But you understand what I
No,
We don't take
mean?
kweli.
insurance because we know there's an accident going to happen.
Yeah.
All right, we take insurance because we know in case an accident happens, I am covered.
Yeah.
Anipata?
Yeah.
So mi sikujui. Sawa, labda hauna hiyo kitu na labda yeye hiyo probability ya kupiga roho iko, but sasa why take the risk if I don't necessarily have to? Sinvae tu raba, jaimachi.
Mambo ya roho manze, achia mtu wako.
Yes, but ndio nasema, like, okay, wacha basi ni rephrase. Let's come back to your insurance. Umetake raba, ushaanza kuinini, umeamua kuichapia kwa keja yake. Afu kienda hivi jo, ukaangalia by mistake kuona, hizi ni ma AVR jo.
Pills ndio zile.
These are zinaitwa AVR, zinaitwa nini?
ARVs.
ARVs.
Airways, Ama photo VAR nini nini.
Okay, poleni jo, mimi ni mse wa nini? Mimi ni mse wa Denon, wa Marantz, hizo ma AVR, hizo audio visual receivers.
Futa.
Oh.
Poleni.
Ah, wow, acronyms, man.
Zinaitwa ARVs.
ARVs.
ARVs,
Umeona ma ARVs hapo, utaendelea?
Z.
So unaona? So tukichapa subconsciously we always assume hata hii raba ikipasuka I won't die.
Actually, I don't think we assume, I think we hope.
Yeah, we hope. Si ndio?
Because you just do your calculation. Kuna hii meme fulani inakuanga ya nini, yellow bone. This wanaitangwa in South Africa, actually I think that's wrong. It's colorist, but in South Africa wanaitangwa yellow skin or something.
Yeah. Yeah.
This brown light skin girls.
Coloreds.
No, the light skin yellow girls.
Oh, okay.
It's fine, thick, short, so light skin and all. Yeah, my yellow yellow. Thank you.
Yeah.
Kuna meme fulani inakuanga boys anakuanga sasa ndo anamtoa nini? Amtoa ngodha, anamtoa ngodha.
Ngoja.
At that particular point, huyo jamaa picha imepigwa ikiwa hapo, alafu inasema most men in this situation wanapiganga HIV test ya haraka sana. Na usually huyu mdem anakuanga negative.
Wow, huwezi kuwa nayo.
Sikia tu, huwezi kuwa nayo, ni msafi
Yeah. Yeah.
Huwezi kuwa nayo.
sana. Yeah. But
Yesu jiambiaga hivyo.
Hivyo ndo una dedi.
vaa raba tu bro. Kasi ya kwako.
So nataka kusema haujai make bad decisions?
Mimi,
Ah.
Yeah.
I've made bad decisions. But Mungu ananipenda.
Okay. Yeah, 'cause nakuwaga Russian roulette, unajua hiyo?
God loves me. Actually, kuna wenye ushai meet, amjaiva CD and then
Bro, ni hivi. Mimi mazee nakwambia.
Yeah.
ndo later like mshakulana for ages na mbona hatukuvaa CD siku ya kwanza eh?
Yeah, ndo nashindwa.
Bro, eh. Mi hata sometimes unaonanga tu maybe tuseme msee amepata ukedi through sex, mi siwezi kujudge sana. Juu most of the time hata si sana, hata siwezi kujudge at all.
Yeah, huwezi judge.
Because I mean, bro, ukijua ni watu wangapi tu umekula tu just because uli get.
Yeah, ka Russian nini?
Unanielewa?
Yeah, raw.
Ni no rubber was used.
No rubber was used there.
So we are here today. Lakini inaweza kuwa hata ule msi una trust, yani umekuwa hata naye for 3 years. Kumbe wewe manzi uko all honesty uko hapa ni yeye tu, lakini yeye huko nje anaitembeza, unanielewa? So inakuwa tu ni zile tu za yenyewe hapa tu ni kadais kako safi
Nasemaga ati
By the way, wanafaa kuweka hiyo Samo counter.
na unapiga protection yako, unaachia God ingine.
yeah.
Sikia, wanafaa kuweka hiyo Samo counter. Na ikuwe katatu hapa kanaonyesha imepitiwa na watu wangapi tangu mimi niipitie.
Kanaanza miti inaanza kuread mita body count, lakini unajua kufanya hivyo pia si utakutufanyia.
Ooh, madem.
Sasa unajua uzuri wa kufanya hivyo ni nini?
Zi, but unajua body count yetu si scary kaya dem, 'cause dem unajua ni open system. So jo imeandika hiyo ni open system, imeandika thao hapo, utaingia hapo kweli? Yeah. Yeah. Na shida ni saba pia alikuwa anachora.
Guys.
Hiyo ni
Crazy.
Wow.
crazy, ni crazy.
Yeah, but if the numbers ever came out, god damn.
We'll die.
Hamwezi, hamtaamini vile Nairobi mnakulana huku nje.
Yeah.
Mnaondoana baba.
I think ile inaweza tusikia ni ya madem, 'cause maboy tunajuaga
Tunajuanga tunatembeza sana. Madem body count yao ipitangi 3 for some weird reason.
tunatembeza, lakini madem.
I think meter you break.
Lakini sasa nini?
Mimi sijui, like kila demu naulizanga what's your body count?
3.
3.
Yeah.
Mimi hadi siku hizi wananiambiaga 3 na multiply by 10.
Yeah, inabidi.
Niko 3. Hiyo ni 30.
But do you think you can tell by your experience?
By okay.
Hawezi, hawezi.
Yeah, I feel so.
Hawezi.
I also feel so.
I feel so.
It's just that I feel you're not sure, but I feel you can tell.
No, I feel so you can. I feel you can tell.
I think hiyo nini, unajua vile inakuaga, I think ile kitu su kam kurealize after umelala na dem amezaa, na notice you can never know, 'cause unaonaga kichwa ikitoka, like kichwa imetoka hapo.
Okay.
Wow, hapa hii, yeah, sitairudi hapa.
And then they come back, the muscles.
Sitairudi hapa. Unarudi hapo na inakubamba mbaya, 'cause inarudi back to, yeah, but I think the only thing iko inasemekana saizi ni harder for girls to settle because wako na more experience than kitambo.
Boy.
Madha zetu unapata gana ile experience, lakini mademu wa siku hizi jo ni unapata dem experience yake ni polling nini ni polling station jo 700 dudes jo.
So that, exactly, I'm telling you, you can tell.
Wewe unajua amechiki different sizes. By the time unaingia hapo ka ufanyi chochote ameboeka naye mbaya.
And guess whose problem that is?
Yes, ati utablamiwa wewe ndo utambo game yako iko chini.
Yeah, wewe ndio utablemiwa. Yeah, you don't.
Cheki watu wawili mkipatana nyi mfanye tu mambo yenu sawa. Badala ya kushinda kublemiana, mtafute tu solution.
Na mkiachana usiende huko kutuambia ati oh
Na usiende alikuwa na Z.
Yeah.
hata alikuwa na wewe enda home, enda home.
Uliachwa, uliachwa. Sawa? Hii story ishe.
Sikia vibaya huko.
Stays between the two of you.
Kama
So yeah.
Guy.
Otile alimwambia, oh Vera alimwambia, oh yeah.
So yeah, Vera alitoaga hizo za ovyo.
Yeah.
Nakumbuka.
But alikuwa biz, bro. Because immediately after that happened, career Otile.
Oh.
No, huyu anasema ile time akimdiss, si ndio?
See, it was during the same time.
Yeah, alimtolea hizo za
Si ndo walikuwa pamoja alafu alikuwa anasema Otile ako na nini?
yeah, ni ndogo. Ni msa wa SDA.
Like
Ati SDA, guy, SDA ni nini?
Yeah, SDA ni Short Dick Association.
Oh.
Like hapo jo. But mtu ajaliki. Unajua nilikuwa majuzi nilikuwa nabonga hiyo story. Mlicheki ile Drake.
Yeah.
Ile Drake tu alichapa hivi kwa na giza. Nilikuwa naambia wase ukiwa mbele ya Drake mimi ni SDA jo. Niko zile za this is what I have. Like we all
In all honesty,
Unakaa hapo unaulizwa.
yeah.
unasema in all honesty, it's not a fair game.
Yeah, I'm too like yeah, he has money. He has Alafu unamguilt trip namwambia, see if yours is big just go to him, but if it's normal,
And he has that thing too. Unasema reverse psychology kidogo.
Yeah, it's not my problem.
yeah. But sasa wacha to rewind back, wacha to go back to family, yeah.
Yeah.
Yeah, so aku grow up, unasema both grew up in Huruma.
Yeah.
Yeah.
Yeah, born and bred.
Born and bred, yes.
Yeah.
Technically, hospitalini nilizaliwa ilikuwa Kiambu.
Yeah.
So I was born in Kiambu, hata ID imeandikwa Kiambu.
Yeah, but namaanisha kale ka one day old kalipelekwa
Alipelekwa Huruma.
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 Hapo juu ya klabu fulani inaitwa Mbuthia.
Yeah. Akaambua maisha ina huruma.
Haina Huruma.
Let's start life.
Let's start life.
Yeah.
Yeah. So weni kwa first born, second born?
Second born.
Oh, second born. Juu yako ni dem ama Charlie?
Charlie. Tumeachana 15 months. It's like
Oh, hiyo time maparo zetu walikuwa namaliza noma haraka. Ilikuwa like
so alikuwa na mbio ingine, mi hata sijui flash bro. Ta, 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 ta. But yeah. I have a very, very awesome big brother.
Yeah.
Then there's a little brother behind me, 5-year difference. Then there's a last born, Kitinda Mimba, sister.
Yeah. Yeah. Oh, sister.
Yeah.
Okay, finally ndio kadem kakatokea huko.
I think after hapo mzee alisema, yes, I'm done.
I'm done.
Thank you, Lord.
Oh, okay. So chuo?
Primary school, Valley View Academy. Before iende paliko sahi. Right now, I don't know how they managed to jenga that structure. I don't remember if it was a destination, a donation or what. But finally, wali managed kujenga gorofa.
Yeah, okay.
Sahi haiko pale ilikuwa kuna gorofa inaitwa Nyalgunga.
Yeah, oh.
Nyalgunga. So Nyalgunga hapo ndo tulikuwa tunasomea. So class 8 na staff room ndo ilikuwa kwa Nyalgunga. Walikuwa wamerent two like rooms. Hizo zingine zilikuwa kwa nyumba za mabati zilikuwa hapo kando. So tulikuwa na nini? Hiyo petrol station ilikuwa inaitwaje?
Dayu.
Tayu. Thank you. Yeah, Tayu. Tulikuwa somea hapo Tayu. But that was my third, no, that was my fourth primary school.
Yeah. Oh, kwa nini?
Yeah. I don't know.
Yeah, ulikuwa na, wewe ndio ulikuwa na a problem child ama ilikuwa just una transferiwa?
I really don't know. I became a problem child in high school.
Oh, okay, okay.
In primary school, I was just a typical good kid. Alikuwa tu ka typical chopi.
Yeah.
Nilianza Ngei primary, sijui kwa nini wazazi walinitoa Ngei, wakanipeleka shule fulani ilikuwa inaitwa sijui, nimesahau hadi jina. Ndio ilikuwa inaanza. Nikatolewa hapo nikapelekwa Faith Academy. Nikatolewa Faith Academy nikaletwa Alliant Academy. Ni ile venye walimu wanatoka wanaenda wanafungua shule zao and then unajua nao walimu, so unawafuata tu wao.
Oh. Okay.
So after Faith Academy, no, after Alliant Academy, actually watoto karibu wetu wote wamesomea Alliant. Those are 5 schools.
Yeah.
After Alliant, that's when I went to Valley View Academy. Yeah, after Valley View Academy, high school, nikaenda shule fulani inaitwa Ngoto Boys High School. Huko Sultan Hamud Makueni. I know. No, make a joke, make a joke, yeah.
Yeah, yeah.
Have fun with it, guys. Yeah. Tulitokea Insider, but for the wrong reasons.
Mkidu kipigwa ngoto.
Z.
Eh.
So let me explain to you the story. I Think life is a very beautiful thing because of the small funny things that have happened in my life.
Yeah. Mm. Mm.
Stais out, tulikuwa class 8, music festivals Nakuru.
Mm.
There's a big school in Nakuru, I forget the name.
Yeah.
So tuko huko tunatembea, we are walking down into the main gate, ndo sasa tuende tuambiwe lower choir, enda nilikuwa naimba choir, lower choir mnaimba hii, boys choir, girls choir, mixed, hivyo mnaimba different halls at this time, mwalimu atakujia, stay in this station place.
Yeah. Mm.
Mi nimeishi kwa kimbele mbele, so nilikuwa hapo mbele.
Mm.
Nikaona basi imesimama hapa, nikaambia watu, hey, guys, oneni basi ya chuo, oneni jina ya shule.
Mm. Mm.
Tukacheka.
Yeah.
Moved on. Right?
Mm.
That's done. That's class 8.
Mm.
Form 1 nikapata 360 KCPE.
Mm. Mm.
Mzee alikuwa na feel nimefail mbaya. Mimi sikuwa naelewa mzee wangu by the way.
Yeah. Mm.
Mzee alikuwa na feel nimefail, no, you're supposed to get 400.
Mm.
I'm like, bro, unajua watu wako nyuma yangu wamepata nini?
Yeah.
Unajua vile nimepass wewe?
Mm.
Angalia track record.
Mtu alichange mind yake according to my recollection ni best yake fulani alikuwa anauzanga pudding tao.
Mm.
Alimwambia wewe acha jokes bana, peleka tafutia mtu chuo, mtu hajafail.
Yeah.
Nikatafutiwa shule.
Mm.
Guess the name of my school.
Ngoto.
Ngoto.
Ngoto Boys High School.
Mm.
Ile shule nilikuwa na enjoy basi yake.
Mm.
Guess ni gani?
Ngoto.
Mm.
So how did I know? Siku moja nimechill kwa canteen, tubuy mandazi.
Mm. Yeah.
Then sasa ndio the first time naona school bus yetu.
Mm.
Right? Because school bus yetu ilikuwa inashinda the big one, ilikuwa inashinda kwa shule.
Yeah. Mm.
Ilikuwa inapakiwa some other place outside because shule hakukuwa na imejengewa parking yet.
Yeah.
Wale unajua niliona hiyo kitu nikaona kama movie.
Mm.
Because naona ile shule nilikuwa nachekelea, oh my God, I actually came to that school.
Na kwani ukipelekwa hukuona kwa gate imeandikwa maisha?
Imeandikwa, but sasa unajua mimi nilikuwa nachekelea basi.
Mm.
So sikuwa nafikiria ni shule, mimi nachekelea jina imeandikwa kwa basi.
Oh. Mm.
I'm like, chekini shule Ngoto Boys High School. That's where I went.
Hata mtu akapata ka flashback huko.
Mm.
I was like, aya, insider, basi yetu imeenda imepakiwa huko.
Mm.
So in our region our bus was big.
Mm.
But sasa unajua kuna manze hizi shule zingine compare to ingine unnecessary. So unanunua Scania kama school bus for what?
Watu waskania guy.
Yeah.
For what? Bro, mnatafuta basi yenu mnadhani iliibiwa, kumbe imepakiwa nyuma ya basi ingine.
Yeah. Yeah.
Hamuioni.
Mm.
Mwalimu anamwambia come to the bus. Which bus?
Mm.
Anyway, so tuko hapo, insider akakuja. Insider kwetu zilikuwa zinafika nini through the wrong means.
Yeah.
Sasa nani anawaletea insider wa canteen mnunue?
Mm. Mm.
Then mnajipata mko kwa insider, so everybody's excited. Bro, it's for the wrong reasons.
Mm.
Wana to roast.
Mm. Ngoto.
Wanasema jina yetu ni funny.
Mm.
Hey man. But anyway, it was a very good school.
Mm.
We used to perform very well in mathematics.
Mm.
Actually, watu walikuwa tushinda mao tukienda mathematics ni contest.
Oh. Mm.
Ilikuwa tu watu wa Mangu peke yake.
Yeah. Yeah.
Mangu tu ndo walikuwa watuosha. Sisi we were really good.
Oh, okay.
From there, went to campus, Southeastern Kenya University.
Mm.
Wenye wanajua Seku, wanajua Seku.
Mm.
Very interesting.
Mm.
Alma mater.
Yuko wapi? Seku iko wapi?
Unacheka nini?
Hakuna.
Utatoka kwa hii podcast.
Si ni shule yenyu kwani yangu.
Utatoka. Utatoka hapa.
Yeah.
Bora ulisoma.
Seku iko wapi?
Southeastern Kenya University iko Kitui.
Oh, Kitui. Okay, okay, okay.
Ile shule tumebarikiwa na land mbaya sana.
Mm. Mm.
But sasa if there's one lesson I learned the hard way in that school is that ukitaka kitu, ukitaka kufanya kitu ama ukitaka kuwa mnoma wa kitu jifanyie.
Mm. Yeah.
Anyway, wacha nisi spill so much beans. It was fun. It was a fun experience.
Yeah, yeah, okay.
But that's necessarily huko ndio career yangu ya muziki ya professionally ama in the mainstream ilianzia.
Yeah.
That's where the idea was born.
But Seku I hope hakuna tunyoka tunaweza kutoka hivi upata na kanyoka fulani.
Kuna manyoka.
Hiyo ni uni siwezi enda jo.
Manyoka. Well, obviously zinaogopa human activity.
Mm.
Na place kuna human activity.
Lakini si till you meet the wrong one. Najua hivyo?
Patana nako asubuhi alafu venye unaambiangwa this is how you know if it's poisonous or not.
Hatujasikia msee aliumwa na nyoka akamadwa.
Yes, you look at it.
Sijui you tickle it, sijui in the balls, sijui you lift it up and look at the tail if it has a bro.
Mm, yeah. Yeah, it's serious.
Unajua kuna nyoka fulani bro ishaimadwa. A boy who was 6 feet aliinua hivi na ilikuwa yatoka from that side of the ground inakuja hivi.
Mm. Mm. Yeah.
It was so big. Like manyoka
Kipython fulani.
Nyinyi mko mnaona tu jokes.
ni jokes juu that was not the first
Mm, mm.
Ti lifestyle.
one. Ukumbuki tukienda nini, tukienda hii place hapa museum is place ya manyoka, tukiamba ama nilikuambia story na ule
Yeah, Snake Park.
Mm.
mzae fulani. Tukienda Snake Park, tuliambia story ya, ama ni, I think ni mzae wangu alikuwa ananiambia.
Yeah.
Kuna mkamba fulani kazi yake ni kutransport manyoka azileta museum.
Mm.
Anakuanga na kasanduku ka blue, unaona hizi sanduku za kwenda high school.
Yeah.
Walai.
So yeye anaenda tu ashika manyoka juu huko kwake kuna manyoka mingi.
Mm.
Zikuja tu anaitangwa, yeye anashika, aui, anaweka kwa box.
Oh. Mm.
So jamaa anakuja na box, mmekaa na yeye kwa gari. Mnadhani huyu jamaa kuna kitu ya maana ya beba. Acha kama ufike.
Mm.
Si unajua amehaya ka pick up.
Mm.
Wewe juu umebeba nini?
Mm.
Wewe unajua anafungua hivi. Haya ndio hii mali. My guy, yeah.
Za panic ni dead.
Yeah.
Hiyo inaweza kuwa ile movie ya Snakes on the Plane jo. Kukiwa na snakes on the bus, imwaga beach kikam to snakes jo.
Yeah.
Mi naweza ruka.
Sipendi nyoka.
I can move.
Sipendi nyoks.
Yeah, jo. Hizo vitu jo.
But yeah, that's my school life.
'Cause yeah, kuna hiyo story ya nyoka za Kitui. Like majuzi nilikuwa nawapatia na story hapa kwa podcast ya vile mse tulikuwa na Eseko aliwekaga message akisema my dad was bitten by a snake and he died of total organ failure. Tikio total organ failure, like body yako iko tu aishia usha dead.
It's that poisonous.
So hiyo Kitui mi naogopa mbaya. Yeah.
Snake Park tulikuwa namba kuna nyoka zingine hata zikuuma. Shout to will.
Unajua ile meme ya ule mjama mwenye anaambia ule mjama anaambiangaje mtu?
Shout to shamba nimeachia huyu.
If it gives you long enough.
Yes.
Yeah.
That's the much time.
Oh.
Ati don't go to the hospital.
And waste the doctor's time.
That's the doctor's time.
Yeah.
Waambie nimeenda.
Just go home, tell your family bye bye.
Yes. You are dead.
Yeah.
Bro, you are dead.
Hizo vitu naogopa wanyama jo.
Noma, noma.
Yeah. So Spikes, well, let's rewind. Primo ama tuanzie kindergarten
We mi
Kindergarten.
ama ni nursery.
kuzaliwa, nilizaliwa Huruma.
Na place nimefika.
As in, mi nimekuwa tu Huruma full all my life. Hiyo kindergarten nilisomea shule ilikuwa inaitangwa Anandamaga.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa shule ya maceleb. Yaani nilikuwa julikana inakuwa natuchopi, wanachukuaga masomo serious. So by the way, kila mzazi lazima angepelekaga wenye wana understand Huruma shule poa. Kwa peleka wanaandaa kwanza, alafu unapelekwa public school.
Yeah.
Ananda ni ya kukupatia hiyo private school mentality.
Yeah.
Nini nini.
Never got that.
And then sasa unaingia sasa pale kwa reality check.
Reality check.
So nikapiga maisha yangu ya Ananda hadi class 1. Class 1 ndo nikaingia sasa Salama Primary School. Mi nilikuwa nataka kwenda Daima. Juu Daima ndo ilikuwa ya machopi.
Yeah.
But then again, yeah, I'm glad nilisomea Salama. It was a good experience. Nikapiga hapo my 8 years.
Oh, ulichapia nini moja?
Full hadi class 8 nikamaliza. Uzuri ya Salama ilikuwa na mambo mob. Ilikuwa tu masomo tu na music festivals tu.
Seko?
High school nikaingia shule inaitwa Marmanet. Actually tulikuwa tunasoma hadi na Dufla.
Hiyo iko wapi?
Nikiwa form 1 Dufla alikuwa form 4.
Oh, yeah, 'cause Dufla alituambia jo alikuwa ametoka.
Alikuwa anakujanga huko shule tu anatembea na kadrum. Alikuwa anaona hizi drum za Wakorino. Every class zikiisha unampata kwa grau huko anatumbia tu mangoma za Conscience. Alikuwa anaturoga mbaya.
Oh.
So huko ndo nilisomea form 1 and 2, and then nikiwa form 2 third term, mimi na akina Dufla tuka organize strike. Manze jo strike ilidonjo, but bado tulifukuzwa.
Yeah. Mko mna strike jani?
Vitu mob sana. But si vitu zilikuwa hata meaningful. Si strike by the way. Tuli strike tu juu walitufanyianga impromptu search without
Yeah, oh, okay.
Your consent.
us knowing our consent. Like how dare you invade our privacy like that? Wakatupata na mamoto nje.
Yeah.
Majazi, drugs, vitu mob zilienda. So tukajam tu asia, tukasema tu tutazua tu. So, how do they take our drugs? How do they take our phones?
The audacity.
Yeah.
The audacity.
The gumption.
So, tukastriking tu fala. Hatufanyaga poa. Lakini we paid the fruit for that juu tulikuwa expelled. Nilikuwa such a good school.
Yeah.
Ilikuwa national school.
Nani tena?
Hiyo time by then ndio ilikuwa inaenda kuupgradiwa ikuwe national school.
Yeah.
Juu manze hata nikifukuzwa chuo manze nilisikia vibaya. Tulikuwa tumekaa miaka 2 bila basi. Alafu ile siku niliexpeliwa manze, a week later ndio shule ikanunua basi yao ya kwanza. Alafu tulikuwa tumetoka kutengeneza ile one of the best dining halls hiyo region ya Rift Valley. Yaani tulikuwa na DH, bonge la DH. Sasa tulikuwa tuna host my events. Na hiyo ndio time nilifanya ufala. Kwa fala. Anyway, after hapo nikaenda shule nyingine inaitwa Gathironi Boys. Kwa side za Kiambu.
Yeah.
Huko kulikuwa tuna ma crooked kama mimi. Kulikuwa tu machizi tu hadi nikasahau masomo bana. Sasa hapo ndo nikafocus na usanii.
Yeah. Yeah.
Juu hapo ndo nilijua bro, unajua nikitoka hiyo chuo ingine, nikitoka Marmanet nikikam GS, sisi tukiwa form 2 already tulikuwa syllabus ya form 3 huko third term ama second term.
Yeah.
Most of the subject tulikuwa like way way ahead. Unaona? Juu kwa mamudu alikuwa achukua ma morning preps zote na ma evening preps. So zile time mnafaa kujisomea, amjisomei, mna spoon feediwa tu.
Yeah.
So tulikuwa tunasoma mbaya. Kwenda hicho ingine manze, we hadi lessons za afternoon ndugu yangu wewe kusustain tu ufike jioni. Ai, Influence huko ilikuwa crazy. Na mavijana wangu huko nilipata nao tu tukapotea.
Oh. Yeah.
Lakini sasa hapo ndo nilimaliza form 3 and form 4. Then education yangu in terms of masomo ya shule iliishia hapo.
Oh, na nini kwani grades ziliendaje?
Then grades zangu hazikuwa mbaya, nilipataga C+ form 4.
Hazikuenda za
Ni vile tu madhe hakuwa na do at all. So hakukuwa hata na hiyo option ya like kwetu tulikuwa tunajua the best unaweza pata ni form 4.
Yeah.
Like hata sijai amka asubuhi ati niko na ile roho ya naweza tamani kwenda kampo. Niligivingi up juu nilikuwa najua hakuna do home.
Yeah.
So mimi nilikuwa najua tu nikimaliza form 4 hivi ni mimi na mboka.
Na wewe peke yako.
Oh, okay.
Unaona?
Okay.
So nimaliza tu form 4 nikapiga mimi na mboka, nikajipelekanga music school, tukamaliza hiyo mambo hapo.
Oh, so ni nini? Yeah, zile zetu sa ikitaka kole unaenda tu Kajitombe College.
Bro, endo jipe.
Zile it's you alone.
Ilikuwa ni wewe tu pale nje manze.
Yeah. Kwa sababu kuna study nini? Seku?
Information technology.
Oh, information IT, which is a good thing, ama?
It is.
Yeah. So is it something you do part time, ama you go like, fuck that, I'm just singing. Just give me the microphone.